Anaitwa Stopa Rhyme Maker all the way kutoka asili Chuga.
Chuga.
Anawakilisha vile vile Waturutumbi.
Hapo kwenye Waturutumbi hapo. Mimi naomba fika kabla tujaanza kokote.
Kuna mtu alikuwa anasema hapa Waturutumbi.
Maana imenichukua muda, eh?
Sema Waturutumbi. Sema Waturutumbi.
Waturutumbi imenichukua muda.
Kuna ambao wanasemaga Wakurutumbi.
Yaani bora hata hao mimi imenichukua muda kushika hilo neno yani.
Kwa sababu sio Mturutumbi.
Watu wa vumbi.
Ah, ndo watu wa vumbi maana yake Waturutumbi.
Waturutumbi, watu wa vumbi. Waturutumbi maana yake wachawi, lakini sisi tulipata hilo jina wachawi kwa sababu tulikuwa tunafanya vizuri sana kwenye show. Kwa hiyo wanasema mchawi wa kitu fulani.
Mlikuwa mnafanya bado mnafanya vizuri.
Kwenye show huwaga tunafanya vizuri tu, lakini nimesema jina lilikuja kwa sababu hiyo zile siku za nyuma.
Okay.
Lakini nikisema tulikuwa ni kwa sababu ilikuwa 2002 na 3 na 4.
Okay.
Sasa ni siku nyingi hiyo, lazima ilikuwa hiyo. Ni past.
Waturutumbi.
Wakati kwenye game sasa hivi kama ulikuwa unaitwa brother, sasa hivi unaitwa daddy.
Dada.
Ni dingi.
Kwa hiyo ni dingi.
Dingili.
Ni dingili yani
Sababu nimesikia hiyo track ya Story Tatu nafikiri ilikuwa 2008.
2008 ndio. Sasa miaka 13 iliyopita.
Say way back.
Ile verse bado zipo kichwani vizuri.
Style tatu naikumbuka.
Nakumbuka.
Naikumbuka Style Tatu kwa sababu ni wimbo ambao imekuwa ni upo kwenye playlist ya show za sana, nikifanya show lazima uwepo. Kwa hiyo sijausahau.
Okay.
Okay.
Nimesahau nyimbo zangu nyingi sana kwenye album zangu zote zile nne, album zangu nne.
Zilizopita.
Lakini sijasahau Style Tatu, sijasahau Kero. Kuna baadhi ya nyimbo yani kama mbili tatu.
Okay. Si nataka tuanze style tatu.
Style Tatu.
Tuchanie kidogo kamera yako ile pale.
Mama maisha mimi ndoishi kweli maisha kurije na kuisha. Shangazi lete kijiko nijipakulie ni fidi. Mwanao nasumbuliwa vidonda vya tumbo na kutokula sifanyi kuzudi, we imebidi. Shida zimenizidi. Napanga mikakati kati kama Masudi, afya irudi, kurap kushika testa, kupiga tida pati daba midomo ya sali miguza bangili zote judi. On a big on salada kaza tinka shudi. Muulize DJ Imudi about makriba atakujibu. All the time we smoke weed, unapotoomba tusukume gari lazima baadaye uje kutufidi. Check that I'm a slim, my shed is fat like what you never know. Kutoka natokea fire A town and Stella on on chan down Babylon. Naishi kwa tidi dabasi, vitendo vyote nafanya kwa kasi mpaka kupass. Yeah.
Mpaka kupasi anakufanya kwa kasi.
Mpaka kupasi faster.
Ilikuwa inapatikana kwenye album gani?
Kwenye albamu ya Style Tatu
Style tatu.
Style Tatu yenyewe.
ile albamu iliitwa Style Tatu kwa sababu watu waling'ang'ania iitwe Style Tatu.
Okay.
Yani kuna wadau walisema hii albamu iitwe hivyo hivyo kwa sababu mpangilio wa nyimbo umeimba nyimbo zingine zina style design hizo.
Hiyo ngoma kali.
Okay.
Mimi napendaga kuimba na changanya kidogo dance afu na kuchana.
Sawa, mimi mkononi hapa na albamu yako mpya.
Yeah.
Amefanya Njia.
Amefanya njia.
Stopa.
Amefanya njia.
Hii hapa. Bonge moja la album. Vitu vilivyomo ndani ni hatari tupu, lakini tuachane na album, nataka tupige story na Stopa kwa sababu yupo tuko naye hapa. Tuzungumze naye zaidi. Kizazi cha sasa hivi kinamuona Stopa kama dingili fulani hivi. Inawezekana wanasikia vitu ambavyo walikuwa wanavifanya.
Yeah.
Stopa kabla hajawa Stopa alipitia wapi Stopa? Ili wasichukulie poa
Mimi
Yes.
kumuona dingili akajua kama ilikuwa rahisi tu kufika pale ulipo.
Yankee fulani kumbe.
tumepambana. Unajua sisi tumelelewa zaidi kwenye show.
Sure.
Kwa sababu zile siku za nyuma hatukuwa na nafasi za kwenda studio kurekodi.
Yes.
Kwa hiyo sisi nyimbo zetu tulikuwa tunaimba kwenye show, unakuja na wimbo mpya, unauperform na watu wanauelewa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tuna nguvu ya kuweza kuintroduce ngoma mpya.
Okay.
So siku hizi watu wanatamba kwa sababu ni hits. Unaenda kwenye show sababu una hits, ndio maana unaonekana show ni nzuri.
Yes.
Sure.
Lakini performance ya wimbo ambao ni mgeni kwa watu na wanaupokea, ndio sisi tumetokea huko, na tumetokea kwenye nyakati zile ambao kurekodi ni kama live.
Sure.
Yaani kurekodi studio lakini unakuwa uko live.
Wow. Live, yes.
Kwamba wimbo unaanza, nimesema hii style tatu tuchukulie mfano, nimesema stopa yoko, ina maana maneno yote ile lazima niyaseme kwa wakati mmoja. Stopa, yokoi, niko mtu tatu ndani ya track moja.
Dakika moja.
Alafu mwenzangu anakuwepo pembeni kwenye mic ya pembeni, anaitikia style tatu mtu mmoja, yani hivyo man.
Aha.
Lakini ukiangalia style tatu ile pale nimejiitikia mwenyewe, nimesolo mwenyewe ile chorus. Kwa hiyo alafu najiitikia mwenyewe. Lakini zamani huwezi kuimba mwenyewe, ni mpaka uwe na wenzio. Umeona bana?
Na mfumo zamani kurekodi tulikuwa tunaita mono system.
Kwa hiyo nimepitia
Mono system.
Mnafanya mazoezi, mnarekodi pamoja. Akikosea mtu mmoja,
Mnafuta.
Mzigo umeharibika.
mnafuta track nzima.
Mnaanza upya.
Alafu unaenda kuwekewa kwenye Chrome.
Sure.
Kwa hiyo tumehaso, alafu mimi nilisafiri kutoka Arusha kuja Dar kurekodi. Unajua siku hizi wasanii wanajiona wanapenda muziki na fulani.
Wanajiona wanapenda muziki.
Unajikuta wanapenda muziki lakini wanarekodia ghetto kwao.
Yaani hawana zile hustle za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Unajikuta wanapenda mziki nini, alafu unajiona kama washateseka hivi. Hujateseka. Sisi tulikuwa mabwa mdogo. Mimi nakumbuka nilikuja Dar mara ya kwanza 1998 kurekodi wimbo wangu unaitwa Hatutafika. Na huo wimbo nilikuja kurekodi kwa sababu nilishinda kwenye mashindano Arusha. Nikapata shilingi 200,000. Kwa hiyo 200,000 tukagawana pale na washikaji, alafu mimi kwa sababu naupenda mziki, sikuila ile hela yangu. Nikasema huu wimbo lazima, yani lazima hii hela nikaitengenezee jambo fulani ambalo litadumu.
Litadumu.
Katika stori zangu za kwamba niliwahi kushinda siku fulani nilifanya nini ile hela, basi huu wimbo ndo utakuwa ngeu yangu. Kwa hiyo nilikuja Dar 98, kipindi hicho stand iko Kisutu.
Na basi anasafiri usiku.
Usiku.
Yalikuwa anasafiri mchana, lakini nauli yake zani sijui kwa buku tatu shilingi ngapi tu, yani buku tatu sijui na hata 100 wanaitaka hadi jiti nakumbuka.
Bei, kwa hiyo usiku ndio
Kwa hiyo nilirekodia Chang'ombe kule Sound Crafters, ndio wimbo wangu wa kwanza kutoka kwenye Chrome. Nakumbuka mimi nimeenda Arusha, kunaga yani studio, yani mimi ni msanii wa mwanzo sana kupeleka nyimbo kwenye redio ambao nimerekodi studio.
Yes.
Ni wasanii wa mwanzo sana wa Arusha. Nadhani kama alikuweko labda walikuwa labda X-Plasters ambao nyimbo zao zilikuwa ile kama Bamiza, unakumbuka?
Bamiza, yes.
Ilirekodiwaga club. Tulirekodi club hata siku mimi nilikuwepo na kuna nyimbo zingine, lakini wa kwangu ulikuwa uko kwenye Chrome, kwa hiyo hata albamu iliyotengenezwa ile compilation ya kwangu ilitoka kwenye cassette.
Kwenye cassette.
Yeah. Lakini nyimbo za washikaji wengine wote zilitolewa kwenye walirekodi club.
Okay.
Na DJ alikuwa DJ Mudi, nakumbuka ile arrangement setup ya kurekodi alikuwa ni J4 Jumanne yule nani, mzungu.
Jumanne, yeah.
Kwa hiyo DJ Mudi ndo alisimamia sasa turntable zile. Kipindi hiyo ni turntable.
Turntable.
Beats zinapatikana chuku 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 chuku. Alafu ndo unapewa mic ya waya unapambana nayo.
Kitu gani kilikufanya Stopa wewe uwe rapper? Yaani ufanye hip hop. Kwa nini usingefanya kitu kingine? Lakini ukasema kwamba nataka niwakilishe Arusha, lakini mimi nataka niwe mwanamuziki wa hip hop.
Singeli, usingefanya
Sasa wakati mimi nakuwa nilikuta mziki unaopendwa sana ni reggae. Ulikuwa unatamba nyakati hizo ulikuwa ni reggae.
Kwa Arusha.
Reggae mziki, yani hata reggae mpaka leo inapendwa, lakini kipindi kile ulikuwa ndo wakati wake. Reggae ilikuwa inatamba na mafunky funky haya watu kuvunja nini zile.
Kuvunja, kucheza madensa.
Ndio ilikuwa inapendwa. Lakini siku zilivyokuwa zinaenda, mimi nilikuwa najiona napenda reggae. Lakini sasa wakati wa ule kuja kujitambua sasa unafikisha miaka 10 na kitu hapa. Ndio ikaanza yani sasa kuwa kuna watu wana rap sasa. Kwa hiyo kurap ndio ikaja ikawa ndo kuni fashion. Kwa hiyo ukajikuta unajaribisha kurap alafu inakubali tu. Mimi nakumbuka mwaka 96 nilienda kuperform kwenye club moja Arusha ilikuwa inaitwa Cave Disco. Alafu DJ alikuwa mtangazaji mmoja anaitwa ni Deo Reyunga, lakini kwa mtaga Mac D zamani Arusha. Mac D, DJ Mac D. Ndo alinipaga mic nakumbuka siku hiyo.
96.
96. Pewa sana Big G siku hiyo na dada wa dada pale. Chara, hapa
Baada kutoka stejini.
Ila ujue kuna watu ujue wanapitia hustling nyingi sana kwenye game. Na hapo ukimcheki Stopa ujue ukimwangalia na miaka anayohitaji, yani mpaka yani mimi nakuwa yani unanivuruga
Tulianza tukiwa machali wadogo kufanya muziki. Tulianza wadogo, yani nakumbuka mimi nilikuwa natoka church. Alafu sasa church ndo umeenda sasa umbali ambao kule town church iko mjini Arusha kule.
Sure.
Kaloleni. Kwa hiyo naenda alafu wakati narudi sasa ndo saa 7 ile. Alafu kuanzia hapo saa 8 9 10 ndo sababu sijua watoto. Kwa hiyo mida yenu ni mwisho saa 12.
Saa 12, yes.
Kwa hiyo sasa pale ndo unajiiba sasa. Unaenda na nini Metropole pale.
Kwamba bado uko church.
Mnaomba sana pale kuingia, mnaomba sana kuingia, yani kuingia yenyewe mbinde.
Wewe ulipataje nafasi mpaka DJ Mac D akakuona? Macdizo.
Nakumbuka tulienda club. Alafu akawa anapiga beats zile. Sijui ilikuwa ni ya Dre, Keep the Ass Ringing, kitu kama hicho. Kwenye LP. Sasa kulikuwa kumeshaanza au kamtindo cha watu kuwa wanapewaga kufanya ile showtime usiku ile. Showtime. Kwa hiyo tukaenda kuomba mic. Sasa kuchana ndio ikaanza kuwa vile. Siku nyingine Metro tena nimeenda. Kuna show. Kwa sababu zamani show zilikuwa zinatangazwa tu, wanasema Jumapili kutakuwa kuna show nini nini. Lakini habari inaendelea yani hiyo Tanzania nzima hiyo habari inawafikia. Yani ikisemwa tu.
Ikisema ishapita hiyo.
Basi Kwa hiyo tukawa tunasema Jumapili kutakuwa kuna wasanii wana rap, basi watu wanakuja hivi, wanakuja wengi. Kwa hiyo sasa sisi wasanii saa nyingine unakuta kama hujulikani unaingia unalipa, unaenda kuomba, unaomba sana.
Kuomba pale pale.
Uko kwenye list.
Kwenye list.
Kwa hiyo siku mimi nimepewaga mic hiyo siku hiyo ndo basi hapo.
Yaani nilivyoshapewa ndo basi.
Ndo nitolee.
Nakumbuka wakati fulani hivi Kristo bouncer alikuwa saa nyingine anakuzuia hata anataka kukujengea tu hamna kuingia wala nini. Lakini sisi mmiliki wa klabu alishai kusema huyu mkimzuia tena anafukuza watu kazi.
Sana. Kwa nini? Baada ya kuona kazi yako nzuri.
Kwa sababu sasa sisi tunafanya vizuri. Na kuna siku nakumbuka ilikuwa ni mashindano. Lakini nakumbuka na mkuu wa mkoa alikuwa amekuja ile Jumapili. Watu wanakula bata nini? Ni klabu. Sasa watu wakawa wanatumia, wameanza makundi kuperform.
Yes.
Watu wamerap rap pale, wamerap. Akasema hebu nimalizie hii hapa niondoke kwa sababu naona vijana wameshaanza fujo fujo zao hapa. Sasa bahati nzuri kabla hajamaliza mua wake sisi tukawa
Tumepanda.
Tumepanda pale. Tumeimba wimbo ule unaitwa na hii ni moja kati ya mambo yanayonikera, lakini haukuwa unaitwa ni moja kati ya mambo yanayonikera, ulikuwa unaitwa kwa nini ubake.
Tukamfanya akae.
Ndio original version yake. Kwa hiyo tulivyo perform tu vile akaagiza mua
kwamba siondoki tena.
Usitanie, mlete mua kwanza hapo nisikize vijana.
Shusha vitu hawa vijana wamefanya, wameongea vitu vya msingi.
Kwa nini ubaki?
Kwa nini ubake? Tulikuwa tunapiga vita nani masuala ubakaji.
Kwa nini ubake?
Ubakaji.
Na tulikuwa
Verse unazikumbuka?
I see.
nakumbuka.
Tutupe kidogo kabla hapo, tupe kabisa.
Nasema we mwanamume, kwa nini unajiweka katika hali na mazingira kitahaira? Unawezaje kukabaka katoto kana joto akajui ngono? Kwa nini unakatesa mbele unakagusa? Mimi ninasema umenajisi, undo mwisho wa dunia, mwanamume anamtamani hata kuku. Sasa ilikuwa ina maneno fulani hivi. Afu na style sasa. Matatizo yanakukuta au jakuti, lakini fedha hauzipati kama utafuti. Wacha kuiga waliopagawa wana laana. Je, aliwachukia Fred J? Jiulize watu wanafanyaje kupata wapenzi, fanye mambo kama mshenzi. Utakuja kupata laana kifungo kirefu, kisa kubaka poteze milele kwa dakika 5. Wengine wanadanganywa na waganga, bwana najisi watoto wachanga, kuthibitisha ubakaji noma. Sikiliza story labda utakoma. Palikuwa na kijana mmoja jina Utangoja aliendekeza mchezo kubaka mshapo paka siku siku ikiwa tukio. Hiyo lazima utatoa kilio. Basi siku hiyo ilikuwa night mtaa wakati kulikuwa na pari. Na masela wake kwa nini wasifike kuwatafiti watoto wa kike wanamtamani we siku yake. Katika kuchapa maji kulamba vinywaji wale wenzake wakachoropoka wakajificha kwenye vichaka wanasubiri mtu wa kubaka. Muda kidogo wakasikia sauti ya mwanamke alijelewa anajikongoja, wakamuokota wakamvutia gizani, wakaendeleza mchezo wao, hawakujua ni mama mwenzao, wakambeba mzoga mzega kama mzoga paka geto. Muda kidogo kijana akafika bila kujua naye anataka. Wakajipanga mstari kirijali. Zamu ikafika naye akazama, taa amezima, kijana si akanogewa na ukichanganya kuwa amelewa. Umeona? Kwa hiyo kule kule ndichi sasa
kuja kushtuka
baadaye sasa yeye ndo akaachiwa sasa mzigo.
Bwana amalizia.
Umeona? Baadaye kuja kurupuka system na nini, kuja kustuka kucheki maza.
Kwa nini ubaki?
Kwa hiyo hilo dude sasa Na dude lingine alikuwa anasema ilikuwa inaitwa nasema hatutafika.
Akabaki.
Tulikuwa tunaongelea masuala ya abortion. Kwa sababu zamani tulikuwa tunaimbaga nyimbo za ujumbe. Utakuta mtu kaimba kuhusu rushwa sijui nini nini. Ni nyimbo za kitambo.